Diamond Platnumz na Zuchu ni wanamuziki wa Tanzania hasa kwenye Bongo Flava. Hapa nchini Tanzania, katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanawashangaza watu wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya mara kadhaa kushindwa kujizuia, hasa kuhusiana na hisia zao, kitu kinachopelekea au kinachosababisha jambo hili kuweza kupokelewa katika muktadha wa kitofauti zaidi na baadhi ya wadau wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walipata nafasi ya kuhudhuria katika birthday ya dada wa star wa muziki wa Bongo Flava Esma Khan ama Esma Dangote. Na katika hafla hiyo kulikuwa kuna mtiririko wa utoaji wa zawadi. Diamond Platnumz ilifikia muda wa kutoa zawadi, yeye akamchagua mtu wake wa karibu kwa maana ya Zuchu ili aweze kwenda kumwakilisha katika mchakato wa utoaji wa zawadi, ikiwa ni sehemu kubwa zaidi. So akasema yuko na mwenzangu, so watu wakawa wanamuuliza kwamba mwenzako ni nani yani. Kwa maana Zuchu, akasema Zuchu kwa maana ya mpenzi wake ama wifi yake. So taarifa hiyo imethibitisha zaidi mazingira ya Diamond Platnumz kushindwa kujizuia yeye pamoja na Zuchu na kuficha zile hisia zao ambazo zimeweza kuwafikia zaidi wadau mbalimbali wa sanaa. Na hata wakati Zuchu anakwenda kulishwa keki na Esma Khan, Diamond Platnumz alisikika akisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanakaririwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hakuna upendo baina ya Zuchu pamoja na Esma Khan. So kitendo kile kilimfanya Diamond kusema nasubiri sasa nione zile tetesi ambazo huwa zinazungumzwa kwamba wawili hawa, yani Zuchu pamoja na Esma, hawana upendo miongoni mwao. So ni kama mwamba alikuwa anajaribu kuchomesha mahindi hivi kwenye sehemu ambayo anajua akichoma vibaya basi anaweza kaunguza hadi mbegu. So Diamond akaruhusu hivyo, na bahati nzuri Zuchu akaenda na akatoa zawadi, and after akawa miongoni mwa watu ambao walilishwa keki na wifi yake, yani kama ambavyo Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kuzungumza. So far so good, ukiachana na kwamba Diamond na Zuchu ni wasanii ambao wapo kwenye lebo moja, wawili hawa pia wametajwa mara kadhaa sana kuwa wapo kwenye mapenzi mazito sana ambayo yalianza kwa muda mrefu kidogo. Licha ya kwamba wao ni watu wazima, lakini wanafanya mambo yao yanayoibua hisia kubwa zaidi kwa baadhi ya watu mbalimbali ambao mwisho wake wengine huwa wanatafsiri kama huwa inatokea aibu kubwa sana. Kuna kipindi Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa na Mama Dangote kwenye show moja pale mkoani Morogoro. Wasanii hawa walianza kufanya kissing, yani kupigana mabusu mbele ya Mama Dangote, kitu ambacho kwa mila za Kiafrika sidhani kama ni sawa, sio sawa kabisa. Jambo hili lilikemewa vikali sana na wadau wa muziki, huku wengine wakishinikiza kwamba Baraza la Sanaa la Tanzania kwa maana ya BASATA kuwafungia kwa muda kwenye muziki kutokana na namna ambavyo lile jambo lilitafsirika, yani kwamba haiwezekani. So jana tena tumeona headlines zimekuwa kubwa sana mbele ya Mama Dangote, Diamond Platnumz akizungumza na akampa tag Zuchu kwenda kutoa zawadi na kwenda kuondoa pengine zile tofauti ambazo zilikuwa zinazungumzwa kati ya Esma Khan, Zuchu pamoja na Mama Dangote. Sasa licha ya kupewa pressure, ila bado watu hawa wanaendelea of course kufanya mambo yao ya mahaba ni uwe. Kama ambavyo kwenye birthday kulikuwa na siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya dada yake Diamond almaarufu kama Esma Platnumz. Diamond na Zuchu walikuwa pia ni moja ya watu ambao walihudhuria pia sherehe hiyo ambayo ilifanyika nyumbani kwao. Sasa Diamond na Zuchu wamerudia tena yale yale ambayo hadharani bila kuogopa wageni wengine waalikwa, baada ya inatajwa kama walikuwa wamekunywa sana ni vinywaji vikali kwa maana ya pombe wawili hao, so wakajikuta wakipigana mibusu yani mbele ya watu pale hadharani, huku wakishikana shikana pia kama inavyoonekana pia kwenye baadhi ya video clips ambazo zimeonekana kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii. So mashabiki wa burudani hapa nchini bado wanazidi kukemea baadhi ya tabia hasa kwa wasanii ambao wanatajwa kuwa ni kioo cha jamii, na wanakemea kwa hasira kali zaidi kwa sababu pale palipokuwa kuna watoto wadogo ambao walikuwa wanashuhudia sherehe hiyo ikiwa inaendelea. Kwa mfano mtoto wa Esma Platnumz naye alikuwepo, so anaipokeaje hiyo? So kwa hiyo wanashindwa kama kujitambua kuwa wao ni wasanii, hivyo wanaangaliwa na watu wenye sanaa au watu ambao wanatazama kwenye sanaa kama kioo cha jamii. Ukiachana na mtoto wa Esma Platnumz kushuhudia walichofanya, Huku mitaani pia watu huwa wanaangalia mambo haya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Diamond anatakiwa pia kufahamu yeye ni nani kwenye jamii, sio kufumba macho na kufanya mambo ambayo watu wengine kama wanatafsiri kuwa ni mambo ya hovyo, yani mambo ambayo yanaonekana kama kuweza kubeba taswira ya kitofauti zaidi kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. By the way, hisia sometimes huwa inashinda pia upendo, si ndio? Na hisia mbaya kwa Diamond pamoja na Zuchu inawafanya pia wao waweze kudhihirisha upendo wao hadharani, na kitendo ambacho watu wengine kinaonekana kama kuwakera na kufikia hadi hatua ya kusema kwamba inawezekana wawili hawa wanashindwa kuweza kubeba ule utaratibu kwamba msanii ni kioo cha jamii, so hapaswi kuweza kufanya mambo mengine. But at the end pia unajua hawa ni watu ambao wanabeba hisia zao, so unapaswa kuweza kuheshimu hisia zao kama ambavyo watu wengine wanaheshimu pia mambo yao na kile ambacho kinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So una comment gani, una maoni gani kuhusiana na hisia ambazo baadhi ya wadau zinaonekana kuonyesha kwamba wao hawafurahii na wengine ambao wanaonekana kufurahia zaidi couple hii namna ambavyo inaendelea kufanya kwenye social networks? Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe.